Mungu ametoa msimamo wa mwaka 2023. Lazima na wewe na mimi tutoe msimamo wetu kwa Mungu kwa mwaka 2023. Ndio maana yake. Kuna wengine huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kugeuka. Kuna wengine, sijasema wote, nimesema kuna wengine. Wengine hao ni wapi? Ni walioamua kutangaza na wao msimamo wao kwa Bwana. Ndio maana nimesema kuna wengine, sio wote. Maandalio ya moyo ni nani? Jawabu la ulimi latoka kwa nani? Ile kauli iliyotoka mwaka mpya ilikuwa ni jawabu, kwa kuwa yeye Mungu ni anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Anaweza akautangaza mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo. Nini maana yake? Jawabu la ulimi linalotoka kwetu latoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana ameshasema huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kujengwa. Huu ni mwaka wa kufanya nini? Lakini usisahau kanuni. Maandalio ya moyo wa kujengwa na kupambwa ni wa nani? Jawabu la kujengwa na kupambwa latoka kwa nani? Nini maana yake? Lazima tutangaze msimamo ili uweze kutembea kwenye kinywa cha Bwana. Lazima utangaze msimamo leo. Na ndio maana tumesoma katika kitabu cha nani? Yoshua. Yoshua akasema hivi, mimi najua ipo miungu mingi. Mnaweza mkaabudu miungu ya Waamori, mnaweza mkaabudu miungu mliokutana nayo barabarani huko, mnaielewa vizuri na nyinyi ni watu wazima. Ni leo mtachagua mtamwabudu Mungu gani, lakini mimi na nyumba yangu tunatengeneza msimamo. Sisi tutamwabudu nani? Bwana. Ni msimamo. Lazima mwaka huu ili ukutane na upako wa kujengwa na kupambwa, ni lazima mapema utangaze msimamo. Maombi yako lazima yaanze kutangaza msimamo. Mungu amemaliza, yani statement aliyoisema imekwisha kuwa. Wala hatumii nguvu kukujenga wewe wala kukupamba wewe, hatumii nguvu, imekwisha kuwa. Itakutana na nani? Itakutana na mtu mwenye msimamo aliyoutangaza. Lazima ufikie kipindi uongee na Mungu. Mungu amesema nakubariki, lazima na umwambie Mungu nitasimama kwenye njia zako. Lazima utangaze msimamo ya kwamba ninataka nifanye maisha yangu yawe na mwendelezo. Umwambie Mungu maisha yako ya ibada atakuwaje? Maisha yako ya ibada, msimamo wako wa ibada ukoje? Lazima umtangazie Mungu.